Hapa ni mkoani Kagera, wilaya ya Bukoba mjini, ambapo kikosi cha Young African Sports Club kilifika siku mbili zilizopita kumenyana na wenyeji wa hapa Kagera Sukari. Na hapa niliposimama ni kuelekea katika uwanja wa Kaitaba ambapo mechi hiyo itachezwa. Mpenja TV tumetia timu hapa kwa wakati wote kwa ajili ya kukuletea kile ambacho kitajiri siku nzima, kile ambacho kitakuwa kinatokea. Na hii ndio njia ambayo unaiona asubuhi sana, magari yanaenda, lakini pia mashabiki wameanza kujitokeza kwa namna moja ama nyingine. Nitakupeleka kuangalia nje ya uwanja kukoje, ndani ya uwanja kukoje. Mimi naitwa Latan Abdulaziz Kipanduka, Mpenja TV ndio imetuleta hapa, lakini KFA Security, kampuni kubwa kabisa ya ulinzi Tanzania, ndio kampuni inayolinda kidigitali, your trusted security partner. Nyuma ya kamera anaitwa Kihone JR. Twendeni kupeleke mwanamichezo mpaka tamati. Naam, mwanamichezo, kama unavyotazama jiji lilivyo taradadi hapa mkoani Kagera, wilaya ya Bukoba mjini, mambo yameshataradadi mapema sana, lakini kama unavyoshuhudia movement ama watu wanasafiri, watu wanatembea sana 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 kutoka sehemu mbalimbali kuja hapa Bukoba kwa ajili ya kuiangalia Young African Sports Club dhidi ya Kagera Sugar, yani Kagera Sugar kimkaribisha Young African Sports Club. Na hapa nje unapopaona ndipo watu wanapouza jezi bwana, jezi za Young Africans na jezi za Wekundu wa Msimbazi Simba. Hicho ndicho kile ambacho kinanistaajabisha ukizingatia mchezo wa leo ni Kagera Sugar ama Kagera Sukari dhidi ya Young African Sports Club, lakini jezi zinazouzwa hapa ni jezi za Yanga na jezi za Simba. Sasa wanamichezo kuu nani? Haya yote tutaenda kuzungumza pia na wafanyabiashara wa hizi jezi ambazo wanauza. Mechi ni ya Simba, mechi ni ya Kagera Sugar dhidi ya Young Africans, lakini tunashuhudia jezi zinazouzwa ni jezi za Simba na Yanga. Wacha nikupeleke kwa wauzaji. Unazishuhudia mwanamichezo, hizo ni jezi za Simba hizo hapo ambazo zimetundikwa, lakini upande wa kulia kule kuna jezi za klabu ya Young Africans ambapo unaona wauzaji hao. Wacha mimi nikaongee nao kwanza. Mwanamichezo, ni pirika pirika za kuelekea katika mchezo wa Kagera Sugar akiwaalika Young African Sports Club hapo katika uwanja wa Kaitaba. Nimekutana na Babu Sharo. Huyu Babu Sharo ana stori nzuri sana. Wacha tuzungumze naye. Babu Sharo, shikamoo.
Marhaba.
Kwema.
Kwema kwema.
Babu Sharo, umetokea wapi wewe?
Nimetokea Dodoma.
Dodoma, Dodoma nzima wewe ndio Sharobaro nimeambiwa.
Babu Sharo.
Umefika asubuhi sana hapa.
Hapana, nimefika toka juzi.
Toka juzi. Kwa nini umefika tangu juzi?
Na wahi nipumzike.
Unadhani leo mambo yatakuwaje huko ndani? Yangalikuwa ligi imeanza vigumu hasa katika timu vigogo zimetoka suluhu.
Tu Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Na Mwenyezi Mungu ataleta make mwanzo ushaonekana toka mapema.
Unajiamini vipi kusema kwamba mwanzo umeshaonekana tangu mapema basi mambo yatakuwa vizuri?
Kuanzia ngao ya jamii. Ule ndio ufunguzi wenyewe. Na muelekeo ndo kama hivyo shekhe.
Babu Sharo, mimi nikutakie kila la heri. Baada ya mchezo nitakutafuta Babu Sharo.
Inshallah.
Lazima tuonane.
Sawa, Sawa sawa.
tuzungumze. Kama mkifunga usinikimbie.
Hapana, siwezi Sikukimbii.
Na mkishinda pia usinikimbie.
Kwa yoyote vile.
Basi sasa Babu Sharo, timu yako ni kubwa sana. Waite basi tuzungumze jamani. Watu wa Babu Sharo. Tunaongea bwana kuhusu timu yetu bwana. Tawi la Airport. Jezi yako inaprintiwa jina. Habari yako mzangu?
Salama hali.
Kwema.
Kwema.
Unatokea Dodoma?
Natokea Dodoma.
Una siku ngapi hapa Kagera?
Ndio siku tatu.
Tawi gani hilo la Yanga?
Tawi la Yanga Airport Dodoma, na mimi naitwa Lei Kajimbwa, naibu katibu wa tawi la Yanga Airport Dodoma.
Naibu katibu wa tawi la Yanga kule Airport Dodoma. Unategemea kuona kitu gani cha special sana siku ya leo? Ingalikuwa siku ya leo nyinyi ndio mnafungua ligi leo.
Sisi tunafungua ligi, tushaanza kufungua ligi na mtani. Timu yetu nzuri. Kuna imani kabisa. Kagera Sugar hapa tu miaka yote tunakuja hawajawahi kutufunga zaidi ya kupata sare. Kuna imani kabisa leo mapema tu. Mapema tunamaliza shughuli.
Kipi ambacho kimekushangaza labda mkoani Kagera? Binafsi nashuhudia mechi ya Young Africans ambaye anakaribishwa na Kagera Sugar, lakini jezi ambazo zinauzwa hapa hakuna hata jezi ya Kagera Sugar. Wewe kipi hasa kimekustaajabisha?
Hapo ndio mimi nimestaajabishwa kwa sababu wao ndio wenyeji na wao ndio timu yao. Sijajua kama walizindua jezi au hawajazindua jezi au jezi za zamani, kwa sababu ibidi tuone jezi za Kagera Sugar hapa. Hata mnaona mwaka wote hujaziona, lakini miaka mingine tunazikuta jezi zinauzwa na tunaziona. Ndio.
Basi ndugu yangu mimi nikutakie kila la heri. Kule ndani mimi nitakufuata unajua.
Hamna, kazi njema, utanipata vizuri sana.
Asante sana baba.
Babu Sharo na mimi nipo.
Sawa sawa. Babu Sharo, kwa heri bwana. Ndugu yangu njoo kwanza tuongee. Njoo tuongee kwanza. Mambo vipi?
Fresh tu.
Kwema.
Kwema.
Unaitwa nani? Tuangalie kwenye kamera.
Mimi kwa jina naitwa Jamson Samson.
Karagwe, lakini kule vijijini kabisa.
Karagwe vijijini.
Nimekuja hapa tangia jana. Unaona nimejiandaa vizuri. Kule hakuna barabara zile zinazo convince, sawa? Miguu yote nimepigilia buti.
Bwana kweli?
Mvua itakaponyesha niko tayari kuondoka muda wote ule. Ndio maana nimekuja kuangalia wananchi.
Wewe ni mwananchi?
Mimi ni mwananchi.
Sasa mbona hata uzi wa njano hauna shehe wangu?
Hapa ndo nilikuwa hapa na bagaini hapa nataka nichukue uzi wa njano, mke wangu namchukua uzi wa njano, watoto uzi wa njano, kila kitu fresh.
Mpaka watoto.
Kila kitu fresh.
Leo huko ndani mambo yatakuwaje?
Kule mimi naamini leo Faisal anachinja.
Faisal Salum.
Anachinja.
Huyo ndo mchezaji wako bora wakati wote ama yupi?
Yeye huyo huyo ndo Toto sasa. Tunamuita Toto lao ile.
Saa ngapi hapo unategemea kuondoka?
Mimi ngoma itakapoisha ile jioni ile, na mimi naanza safari ya kurudi nyumbani kwa mguu wangu.
Kwa mguu. Umesema unatokea wapi?
Karagwe vijijini kabisa.
Umekuja kwa mguu?
Nampenda mwananchi kabisa.
Sasa watani jana wameanza kwa kusuluhu ligi ngumu hii. Azam kule nako wamesuluhu. Mambo yamekuwaje nyinyi mnafikiri leo mtatoka leo hapa?
Sisi waga hiyo ni kawaida yetu. Na wale tushawataarifu sasa kwamba hapa ni mwanzo. Kuna yule mzee wa kuwajaza yule. Si unamjua yule? Anaitwa nani?
Anaitwa nani yule?
Anaitwa Heritier Makambo. Sasa leo tutataka matokeo, lakini matokeo makubwa nategemea kwa jamaa yangu yule Faisal.
Basi mimi nikushukuru, nikutakie kila la heri huko ndani unapoenda.
Shukrani.
Asante sana. Bwana, mimi wacha nimalizie na ndugu yangu hapa. She, Babu Shalo nimezungumza naye kanipanga sana Babu Shalo. Mambo vipi?
Dua.
Unaitwa nani mzee wangu?
Naitwa Mubaraka.
Sasa wewe Mubaraka afu bisho sana.
Ah, mimi sio bisho bwana.
Mubaraka nani?
Mubaraka, jina lingine AKA Kedu.
AKA Kedu.
Maarufu Kedu.
Wewe ni hili ni lango lako ili ninavyoona hapa mambo yametaradadi nyekundu na njano, si ndio?
Ndio ofisi yangu.
Ndio ofisi yako. Nataka unifahamishe biashara huwa inakuwaje hasa katika kipindi kama hiki?
Biashara alhamdulillah, siku kama leo watu wengi wamekuja kufanya tangu of course tangu jana tumeanza kupiga kazi leo. Ndio kama hivyo unavyoona, shamla shamla tu.
Shamla shamla nyingi.
Yes.
Tatizo linakuwaga sehemu gani hasa katika siku kama hizi? Mnapata changamoto gani?
Changamoto mara nyingi labda changamoto mara kwa mara labda kuangalia mazingira ya hali ya hewa tu, labda kama mvua ikinyesha basi na kwa biashara sio nzuri, lakini mathalani biashara hamna changamoto kubwa sana sana.
Nyinyi mnauza bei sana kipindi hiki.
No, bei ile ile tu, bei ile ile mwanangu.
Kwa nini jezi za Kagera Sugar hazionekani hapa? Tangu nimeanza kule mpaka hapa, jezi hazionekani za Kagera Sugar.
Kagera Sugar wanauzia kwenye ofisi zao. Yeah.
Mnauza jezi za Simba na za Yanga. Zipi hasa zinatoka?
Mathalani kama huku Bukoba, timu ya Yanga Afrika ndio ipo huku na jezi za Yanga Afrika ndio zinauzika asilimia kubwa. Yeah.
Vipi jezi za watani?
Watani ndio hivyo mdogo mdogo anakula, na jana yenyewe matokeo sio mazuri sana. Basi ndio hivyo, kwa hiyo inakuwa zinasinzia mdogo mdogo.
Wewe unauza jezi za Yanga na za Simba, lakini wewe mwenyewe ni mwananchi wewe.
Panapokuwa na Simba utavaa jezi ya Simba, panapokuwa na Yanga unavaa jezi ya Simba.
Kwa hiyo unawachanganya wateja, unawavuruga.
Kama kawaida. Alafu unajua mimi ni kama Yenga. Mtu akiangalia, "Mwanangu nataka kama yako." Unampa fresh.
Wewe jamaa bisho wewe.
Sio sana.
Basi sawa, baada ya mchezo pia nitakutafuta tuzungumze mawili matatu, mambo yamekendaje hapa, lakini vipi hasa mnahitaji nyinyi biashara zenu ziboreshwe?
Haina baya, hauna baya mwanangu.
Mimi naitwa Latan Abdulaziz, hii ni Mpenja TV. Mpaka wakati mwingine, KFS Security wanatoshika mkono, Kihone JR yupo nyuma ya kamera. Bye.